Leo ni Jumamosi tarehe ya 15 mwezi wa 4 mwaka 2023. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza natoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 13 hadi 21. Na somo la Injili natoka kwenye kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 16 aya 9 hadi ya 15. Tusikilize somo la Injili. Yesu alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye. Nao wakati wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakumsadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa akila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji Tumaini Media, utangulizi. Udhihirisho wa Bwana baada ya ufufuko wake ulifanya wengine kuamini na wengine kutokuamini. Hii ilimfanya Yesu kuwatokea mara kwa mara mpaka walipojiaminisha kuwa kweli kweli ni Bwana wetu amefufuka. Hata sisi ubinadamu wetu wakati mwingine unatupotezea imani na kutuletea mashaka juu ya uweza na ukuu wa Mungu. Wapendwa, hakuna kinachoweza kutusaidia zaidi ya imani yetu kwa Kristo Yesu mfufuka. Tuimarishe imani yetu kwa Mungu. Tuamini hata Roho iliyomfufua Kristo Yesu kuwa inatenda kazi ndani mwetu, hata kuweza kufufua vilivyokufa kama ndoa, afya zetu, kazi zetu, biashara zetu, utume wetu, wito wetu. Katika somo la Injili tunajifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kutokuamini humchukiza Mungu. Mpendwa, kwa sababu ya kutokuamini kwao, tunasoma katika Injili Yesu aliwakemea. Sasa katika maisha yetu, kwa sababu ya kukosa imani, watu wengi wamekuwa wakihangaika na kutafuta miujiza na ishara nyingi. Sasa hatujui kuwa kwa kufanya hayo Mungu labda anatukemea vile vile, anatupa magonjwa, anatupa mahangaiko na mateso mbalimbali katika jamii. Mungu anachukizwa na mashaka. Anapenda watu wanaoamini na kuvaa ujasiri juu ya imani yao ya kanisa moja Katoliki la Mitume. Wapendwa, tujivunie Ukristo wetu kwa kuwa na imani thabiti juu ya Mungu katika uweza na nguvu zake zinazopita udhaifu na mauti. Tukimwamini katika hali ngumu tunazozipita au tuzipitiazo, na huku tukiamini kuwa anaweza kutuponya na mabaya na pia kutukirimia mema pamoja nasi, basi tubaki katika imani hiyo. Fundisho la pili, moyo wa Yesu, moyo safi wa kichungaji. Mpendwa, tunasoma katika Injili, baada tu ya kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwanza alimtoa pepo saba.
Ni moyo wa kuwapenda kondoo, hasa wale walioonewa na nguvu za giza. Alitaka kumtia moyo Mariamu Magdalena kuwa bado yu hai. Moyo wa kichungaji na uliojaa upendo ambao yeye mwenyewe anautoa kwako na kwangu. Lakini kama tunajifunza kuwapenda watu ambao hata jamii imewakataa, watu ambao labda walionekana dhaifu na wasio na maana, tunakumbushwa leo hii kujitoa kwao na kuwafadhili wasiojiweza na wote wanaotuhitaji kiroho na kimwili. Tujitokeze kwao na kuwapa yale wanayoyahitaji, nao wapate kuishi baraka za Mungu katika kipindi hiki cha ufufuko wa Kristo Yesu Mwokozi. Fundisho la tatu, kulitia agizo la kuhubiri habari njema. Mpendwa, baada ya kujidhihirisha tena kwa wanafunzi na kuwakemea juu ya kutokuamini kwao, aliwapa agizo la kupeleka Injili kwa kila kiumbe. Wapendwa, agizo kuu aliyotoa Yesu ni kuhubiri Injili kwa maneno na kwa matendo. Injili ianzie mioyoni mwetu sisi wenyewe, tujihubirie kwanza, tukijikita katika kutunza maagizo ya Mungu ndani mwetu. Pili, tuwe barua njema, kwani tukienenda vyema tunatangaza Injili kwa matendo yetu zaidi. Lakini tatu ni kushuhudia ukuu wa Mungu kwa wengine na pia kuchangia kazi ya Injili, tukihakikisha Injili ya kweli inahubiriwa. Ndio maana katika jimbo la Dar es Salaam tuna kitu kinachoitwa tegemeza jimbo kuu, tegemeza parokia. Ni wajibu wetu kuchangia katika maendeleo ya kanisa, ujenzi wa kanisa na kazi mbalimbali za uenezi au uenezaji wa Injili, na kuhakikisha kuwa ufalme wa Mungu unajengwa na sisi wenyewe. Wapendwa, katika juma hili la kwanza la Pasaka tuzidi kuimarisha imani zetu, huku tukikumbuka na kuitunza kazi ya msalaba wa Yesu Kristo kwa kutenda mema na kutaka sana kuwa bora kiroho ili tumpendeze Mungu katika maisha yetu yote. Tafakari leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume wa Yesu, mwadhiri, mlezi na mshauri karismatiki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.